Yes, and that is Ben C with Mwimbie, and he's in studio today anaongea kuhusu mziki yake, and yani producer, songwriter, zote zote, hizo title zote ni zake, but he's here today with us and he's sharing about his musical journey. So back to you, Ben C. Leo uko na the fourth edition of Ninja Hangout, eh?
Eh, leo mazee, leo tunajibamba vilivyo.
Ehe. For my fans, nini? Aha.
Tumebuy mafood, kuna masnacks kule mingi sana.
Guys wakama tu hangout na wewe nini?
Tunakaa tunacheza games, tunajiachilia mazee.
Ehe. Ehe. Aha.
Wiki mzima tumekuwa job tukihustle.
Yeah.
Sunday wacha tujibambe tu ndani ya God. So tuna meet hapo Memorial Park saa hii tukitoka hapa na nabebana na Terry na group yote ya production, tunaenda huko tunajibamba vibaya sana.
Tunaisha huko. Tunaenda huko kujibamba. Ehe.
So come through ukiweza, itakuwa fiti sana ya.
If unaweza enda tu. Hakuna charges, hakuna anything.
Hakuna charges.
Unaenda tu unajibamba tu.
Wewe kuja tu. Leta tu smile yako na mabeshte zako watatu wanne, tujibambe.
Hapo sana. Ehe. Wakuja jibambe.
Eh.
Let's talk about consistency kwa industry.
Eh, yeah.
You are a producer na wewe ni artist pia. Umemeet na wasanii wenye hawako consistent. Anatoa song moja Januari, tutamsikia after 2 years later anatoa song nyingine moja alafu anyamaze. How important is consistency in an artist?
Hata si usanii peke yake. I think every field, every field lazima ukeep going.
Everywhere, I think. Yeah. Yeah.
Hata kwa maombi, hauwezi omba leo then unasema after 2 years unaomba tena alafu hapana, lazima ni muhimu ukeep consistent.
Yeah, true, exactly. Utaomba tena.
I think ukipenda kitu utakuwa tu na hiyo hati ya kutaka kuifanya.
Yeah.
Na pia ni poa pia uplan.
Exactly.
Ndio maana nilikuwa naongea kuhusu mentorship.
Yes.
Ni muhimu saa zingine ukiwa in the field ni hard kuona mistakes una make. So have someone on the outside look at you anakuambia hapa hapa, kaa sasa hivi nilikuwa nakwambia kuna groove ina happen na groove ina kuconsume literally, ina kuconsume, so unasahau vitu zingine muhimu kama
Yeah, hapa umekosea, hapa enda hivi. Yeah. Exactly. Yeah, unafocus sana na
so mtu anakuambia, "Mazee, usisahau groove itaisha na tutataka mziki."
Yeah. After groove, what happens exactly?
So ni poa ku keep consistent na wasee wenye wako karibu na wewe, wale watu umeweka around wewe ni muhimu sana kwa hiyo field.
Yeah.
Ukienda hivi wanakwambia, "We mziki."
We need more, eh?
Like Hatudai, venye nilitoa Mziki True, nilipush Mziki True sana, then nikatoa Mwimbie, nika relax. Mtu akaniambia, "We changamka, changamka."
Changamka.
So nikatoa song nyingine, alafu sasa nikafanya media tour mzuri.
Uh-huh.
Like sasa for Hatudai, which is the last song nimedo, nimefanya over 25 media interviews for that particular song peke yake.
Yeah. Wow. Wow.
So ni muhimu kuikeep hivyo, kukeep hivyo.
Yeah, true.
Unafanya, una make sure the next one is bigger, better, unaipush even more.
Yeah. Than that, yeah.
Yeah, ndio at least una grow, usikue usiboeke.
Pia mafans pia wasiboeke, mtu anaona at least unashinda tu ukipatia mziki mziki, which is really good. Yeah. So, Yeah.
Ama fans lazima wasikize pia, muhimu sana.
So umeongea kuhusu after groove nini, lazima ukuwe na more songs na nini.
Yeah.
Any songs coming up? What should we expect maybe during the end of the year? Maybe utakuwa release maybe two or three songs.
Mazee, mi nataka tu endeni tu mlike page yangu ya Facebook, ya Instagram, ya Twitter, cause nataka ni surprise wasee serious sana.
Okay.
Especially after Groove, the things I have in store for you. Hey.
They should watch out.
Hey, watch out tu.
Eh?
Mazee, itakuwa amazing.
Eh?
Nataka nijitume kabisa. Let me do the most of what I can with what I have.
Yeah, true. Yeah.
Ndio at least nisi disappoint watu.
Exactly.
Mi nimeona hii race ya Groove yenye imekuwa na watu wako so loyal, siwezi afford kufail wasee.
Yeah.
So lazima nijitume nifanye bigger better things in the future ndio tubaki hapo na True Ninjas wangu.
Yeah, true. Yeah, exactly. True.
Yeah.
So kumbusha wase kuvote wanaandika nini nini? To
Groove sitaki msahau.
Ndio maana tunashinda tukiwakumbusha.
Sitaki hata wangechukua tu simu. Kama uko home chukua simu, acha nikushow venye tunaenda. Chukua simu, enda kwa messages. Enda kwa messages pia wewe hapo umeenda kwa messages.
Hata mimi niko kwa messages.
Enda kwa messages. Producer aende kwa messages, enda kwa messages.
Kila mtu.
Enda kwa messages. So andika text, andika Groove space 4A. Groove space 4A. Then tuma kwa namba ni 811 811. Tosha. Send. Haya, kama hawajakupea message jua una credit, eka ya 10 bob.
Ka 10 bob tu kametosha by the Exactly.
Eka ya 10 bob. Rusha kura tano, utakuwa umenipropel vibaya sana.
I know. So maybe you can tell us maybe handles zako, sasa watu waende wa like, wa nini waone, sasa wangoje what to expect now from you.
Exactly. So Facebook nina page Ben C, enda ulike tu hapo. Instagram na Twitter handle yangu ni Ben C Again. Ben C Again. Kama imeshikana tu hivyo.
Ikiwa one word, eh?
One word, Ben C Again. So enda huko inbox, like picha, comment, nipe opinion yako, acha tu grow pamoja.
Kabisa, kabisa.
Eh.
Ninja true.
Ninja true.
So just sorry, today we talk about responsibility.
Yeah.
Responsibility kwako inamaanisha nini and umekuwa ukifanya nini?
Mi responsibility kwangu ni understanding what you are called for and making sure you achieve it. Unafanya kila kitu yenye iko humanly possible for you kuachieve hiyo task umepewa na God. Because kila mtu anakujanga kwa hiyo world na task fulani. So kuwa responsible for me ni kufanya everything possible to achieve it. Kaa una need kufanya mziki, fanya mziki kabisa.
Fanya mziki, eh.
Wewe ni presenter wa nguvu kama make sure kila Sunday umekuja hapo on time.
On time tuna present for ni kweli.
Tunafanya mziki. So kuwa responsible ni hivyo tu.
Yeah, true.
Si kufanya big things, no, just doing what you are called to do. Yeah, hiyo tu.
Okay, a quick one, eh? Kuna msee ameongea hapa kuhusu venye wasanii wa gospel wanavaa nini siku hizi and also ndaguzia pia and also story na video.
Yeah.
Nowadays you can't differentiate concert pia za gospel na from the other side nini, and people, most of people actually are complaining because wako kenye tunaona huku ni kenye tu tunaona, ni kama copy pasting tu, there's no much difference, just that maybe dressing, but pia dressing nowadays.
Okay.
So maybe unaweza guzia hapo, you are there, you're in that industry, so unaweza tuambia.
Mi kitu naweza waambia ni one thing mi ucampaign for sana ni as a gospel artist, seek God. Seek God. Ukiwa na God ndani yako, everything una do, everything una speak ina portray God. Na utajipata hauko itakuwa hard sana for you as a gospel artist kufanya vitu zingine zenye secular wanafanya ndio ubambe wasee, cause God atakucontrol, spirit iko ndani yako.
True. Atakuconvict tu akwambia hapa hapana.
Nasikia hapa, hapa unatuenjoy.
Ah ah. Usifanye hii collab na huyu.
Usifanye collab na huyu msee, utapoteza watu wangu.
Usiperform hapa.
Usiperform hapa, usivae hivi.
Yeah, it's important, yeah.
So I think wasee wengi ukimbilia mziki wanasahau ni calling.
True.
Relax bana, God akupee message.
Yeah, true.
God akwambie do this, then move forward uifanye.
Yeah.
Wasee wengi ukimbilia, then unafika hapo spotlight, fame, nini nini nini, unachanganyikiwa, una lose bearing yako, then unajipata unafanya vitu zingine hazifai.
Yeah, true. So God lazima kuwe foundation yako.
God akuwe foundation.
Yeah, true.
Before anything, God kwanza mazee. Before any song, before wasee wanatoa lyrics zingine za mchezo.
Yeah.
Acha tu nisquote, lakini
Yeah, true. I agree. But ukiwa na God kuna vitu huwezi uta differentiate, kuna vitu huwezi fanya, kuna vitu huwezi sema, kuna vitu huwezi imba.
so good. Exactly.
Amazing, amazing. That's nice. That's nice.
Yeah.
So remember, guys, you can vote for Ben C as the new artist of the year. Groove 4A to 811.
Yes.
Sindio?
Exactly. As many times as you can.
Vote, I believe haina ati sasa ukivote once, huwezi vote tena.
Haina limit.
In you vote as many times as hata unaweka reminder. Eh?
Kila asubuhi ukiamka, ting!
Inakukumbusha tu ka reminder, oh sawa unafaa kuvote.
Unarusha vote.
So I will have to let you go, but tutaperform at least.
Yeah.
Tutaperformia To Die, I think that's my best so far.
Kabisa. Oh, sana.
So utatuperformia and uendelee kufanya mziki, true. It's important, and continue mentoring other artists.
Kabisa, all the way, all the way. Yeah.
It's important. Wasanii wenye wana come up, wana need easy mentorship.
Mm. Sana, sana.
Unajua, cause anakuja anashindwa sasa hapa nita approach nani hapa?
Mazee.
Nitakuja kwa nani? But I'm glad what you're doing and may you continue doing that. May God bless you.
Thank you.
Si ndio?
Thank you so much.
Sawa sawa, so I'm going to have tutacha Ben C akiperform and then I'll be back to wind up the show.
Eh.
It's official. Ben C again, Ben C, Ben C, Ben C again. Nimetoka zangu church kwa prako, nahisi nimejazwa upako, na kwenye baraste ni mwendo wa kinyonga, feeling better than ever before. Namwona kiwete hapo kando, anaomba nimwachie ya macho, arusha mkono kwenye mfuko, napata sina hela za kubuy hata chipo. Nitampa nini mie? Furaha nina lakini nitampa vipi? Pengine nimhadithie ya kwamba Mola ni mwaminifu, yaziona dhiki. Nitampa nini mie? Furaha nina lakini nitampa vipi? Pengine nimhadithie kipawa cha kumpa dithi pia sina. Itabidi mimi nimwimbie, mwimbie, mimi nataka nimwimbie, tugawane kidogo alichonipa Bwana. Nimwimbie, mwimbie, mimi nataka nimwimbie, hicho ndicho Viziwi na viwete, lakini niko wake tu muda. Ukimwita kwa imani atakuja, maishani mwako atamaneuver. Akupe miguu, akutoe Mathare, akupe nyumba Nyali ama Runda. Furaha ninayo mimi nitakupa hivi, pengine nikuhadithie ya kwamba Mola ni mwaminifu, yaziona dhiki. Furaha ninayo mimi nitakupa hivi, nakiri kwamba mie pesa na mali sina ya kukupa, itabidi mimi nikuimbie, kuimbie, mimi nataka nikuimbie, tugawane kidogo alichonipa Bwana, nikuimbie, kuimbie, mimi nataka nikuimbie, hicho ndicho kidogo alichonipa Bwana. Huhitaji ku Nitastahimili nikiminister injili. Sido music, music. Nitastahimili nikiminister injili. Japo kimwili naweza teseka, kwa ubavu wako moyo wangu umeuweka, ndio maana nitastahimili vikwazo vyote nikiminister injili. Ibilisi akinipiga mieleka, kwa ubavu wako moyo wangu umeuweka, ndio maana nitastahimili vikwazo vyote nikiminister injili. Toka zama najua umenikusudia mema, ya kwamba sitazama, nikikuamini nisikate tamaa, na japo ibilisi atatokea, usimfuate kama usije ukapotea, na japo utahisi umenikosea, usiogope, niombe msamaha, nitakusamea. Kwa hivyo kaza moyo we, usikate tamaa, ukisema shida niondolee, fahamu Mola anatazama. Kwa hivyo kaza moyo we, usikate tamaa, ukisema shida niondolee, fahamu Mola anatazama. Japo kimwili naweza teseka, kwa ubavu wako moyo wangu umeuweka, ndio maana nitastahimili vikwazo vyote nikiminister injili. Ibilisi akinipiga mieleka, kwa ubavu wako moyo wangu umeuweka, ndio maana nitastahimili vikwazo vyote nikiminister injili. Mola anasema mimi nakusudia ujenzi, pendo langu kwako kuu, ndo maana nakuenzi. Utazungushwa kote kushoto kulia, but roho yako nitabaki nimeshikilia. Trust ndo Willy Paul akaniita mpenzi, Benachi akanambia mi nifinyange, Danny G akakiri najua upo, na sasa Bensido anaja kukwambia wewe na wewe, kaza moyo we, usikate tamaa, ukisema shida niondolee, fahamu Mola anatazama. Kwa hivyo kaza moyo we, usikate tamaa, ukisema shida niondolee, fahamu Mola anatazama. Japo kimwili naweza teseka, kwa ubavu wako moyo wangu umeuweka, ndio maana nitastahimili vikwazo vyote